Kinachoendelea Mashariki ya Kati, tunaambiwa serikali ya Lebanoni imekubali kuondoa Hezbollah kusini. Serikali ya Lebanoni imesema kwamba ipo tayari kutekeleza kwa ukamilifu kabisa azimio la Umoja wa Mataifa lenye lengo la kuondolewa kwa Hezbollah kusini mwa mto Litani kama ni sehemu ya makubaliano ya kusimamisha mapigano pamoja na Israeli. Sisi Lebanoni tupo tayari kutekeleza azimio namba 1701 na mara tu baada ya mapigano kusimamishwa tutakuwa tayari kulipeleka jeshi la Lebanoni kusini mwa mto Litani kutimiza majukumu yake kikamilifu kwa kushirikiana na jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa, alisema kaimu waziri mkuu wa Lebanoni Mikati. Wakati huo huo, wapiganaji wa Hezbollah wamesema kwamba wako tayari kukabiliana na uamuzi wowote wa ardhini wa Israeli dhidi ya Lebanoni. Naibu kiongozi wa kundi hilo Kasimu amesema hayo katika hotuba yake ya kwanza hadharani tangu Israeli ilipomuua kiongozi wa Hezbollah Hassan wiki iliyopita. Kasimu alizungumza kutoka katika eneo lisilojulikana wakati Israeli ikiendelea na mashambulizi anga kwenye mji wa Beirut na kwingineko nchini Lebanoni. Makamanda kadhaa wa Hezbollah wameuliwa kutokana na mashambulizi ya Israeli katika wiki mbili zilizopita. Israeli imewaua pia zaidi ya watu takribani 1000 wakiwemo wanawake pamoja na watoto kwenye mashambulizi hayo ambayo yamesababisha wengine zaidi ya mamilioni kuyakimbia makazi yao. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba kundi la Taliban pia limesema kwamba vikosi vyao vya usalama vimewaua wananchi wa kundi la IS. Wanasema kundi la Taliban limesema kwamba vikosi vyao vya usalama vimewaua na kuwakamata wanachama kadhaa muhimu washirika wa kundi la Islamic State kwa kupanga mashambulizi ya kigaidi na hivi karibuni nchini Afghanistan, wakidai kuwa washukiwa hao walivuka mpaka kutoka Pakistani. Kiongozi na msemaji wa Taliban ameorodhesha madai hayo ya kile kinachoitwa kwamba ni mafanikio dhidi ya Islamic State inayojulikana kama ni Daesh katika taarifa hiyo rasmi bila kutoa ushahidi wa kuunga mkono. Madai hayo yamekuja baada ya majirani watatu wa karibu na nchi hiyo pamoja na Russia kwa pamoja kuitaka serikali ya Kabul hapo siku ya Ijumaa iliyopita kuchukua hatua ambazo zinawezekana ambazo zinathibitisha dhidi ya makundi ya kigaidi ya kimataifa. Madai hayo yamekuja baada ya majirani watatu wa karibu kabisa na nchi hiyo, Russia, kwa pamoja kuitaka serikali ya nchi hiyo hapo siku ya Ijumaa iliyopita kuchukua hatua ambazo dhidi ya kundi la kigaidi la kimataifa la IS. Na mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba bunge la Mashariki mwa Libya limeidhinisha gavana mpya. Bunge la Mashariki mwa Libya limeidhinisha uteuzi wa Najib Mohamed Issa kuwa gavana mpya katika benki kuu ya nchi hiyo. Uteuzi huo umeidhinishwa siku ya jana. Anasema ni sehemu ya juhudi za kumaliza mgogoro ambao umesababisha kupungua kwa pato la mafuta nchini humo. Katika kikao ambacho kimeonyeshwa moja kwa moja kwenye televisheni, bunge hilo pia limemuidhinisha Mali Mufti katika baraza hilo kama ni naibu gavana katika benki kuu ya nchi hiyo. Majina hayo mawili yamependekezwa katika mkutano wa hivi majuzi ambao ulisimamiwa na Umoja wa Mataifa. Gavana huyo mpya hapo awali alikuwa ni mkurugenzi wa benki kuu aliyesimamia uwekezaji pamoja na udhibiti wa fedha. Pia tunaambiwa kwamba Rutte kuanza uongozi wa NATO. Waziri mkuu wa zamani wa Uholanzi Mark Rutte anatarajiwa kuchukua hatamu ya ukatibu mkuu wa jumuiya ya kijeshi ya kujihami ya NATO siku ya leo hii. Katibu mkuu ambaye anamaliza muda wake Jens ameliambia shirika la habari la Reuters katika mahojiano siku ya jana kwamba nchi wanachama wa NATO hazipaswi kujizuia kutoa msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraini na kutokana na vitisho vya Rais Putin, pamoja na kusema kwamba anaweza kutumia silaha zake za nyuklia. Kiongozi huyo atakabidhi uongozi wa jumuiya ya kujinati kwa Rutte baada ya kudumu kwa mwongo mmoja. Na pale nchini Ujerumani tunaambiwa kwamba wabunge wa Ujerumani wametaka kuipiga marufuku ADF. Wabunge kadhaa wa Ujerumani kutoka katika pande zote za kisiasa wanatafakari kuiunga mkono hoja ya uwezekano wa kukipiga marufuku chama cha mlengo mkali kabisa wa kulia cha AfD.
Mahakama ya kikatiba nchini Ujerumani ina mamlaka ya kubainisha iwapo chama cha kisiasa ni tishio kwa demokrasia na kwa utawala wa kisheria na hivyo kuweza kukipiga marufuku. Hata hivyo, ni wabunge tu ambao wanaruhusiwa kuiomba mahakama kuanzisha mchakato huo. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na mjadala nchini Ujerumani juu ya uwezekano wa kuchukua hatua hiyo dhidi ya chama hicho ambayo inapinga uhamiaji. Wabunge ambao wanataka chama hicho kipigwe marufuku wanapanga kuwasilisha hoja yao bungeni wiki ijayo. Hata hivyo, wataalamu wametahadharishwa kwamba huenda mchakato huo ukawa ni wa muda mrefu na kwamba hakuna anayejua matokeo yake. Tuangalie ambayo inaendelea kule Guinea. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Guinea ya Ikweta imeiomba ICJ kuyakataa madai ya Gabon. Guinea ya Ikweta imewaomba majaji katika mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ siku ya jana kukataa madai ya Gabon kwamba visiwa kadhaa vinavyoweza kuwa na utajiri wa mafuta katika ghuba ya Guinea ni vyake. Nchi hizo jirani na wazalishaji wa mafuta katika bara la Afrika zimeiomba mahakama ya ICJ kusuluhisha mzozo wa muda mrefu kuhusu kisiwa kidogo cha Mbaline kilichopo katika pwani ya Gaboni na chenye ukubwa wa chini ya kilomita 1. Mzozo huo umekuwa ukiendelea tangu mwaka 1972 wakati jeshi la Gaboni lilipowafukuza wanajeshi wa Guinea ya Ikweta kutoka katika kisiwa hicho. Kwa upande wake, tangu wakati huo Gaboni imeweka wanajeshi wake kwenye eneo hilo lisilo na watu kwenye kisiwa hicho chenye ukubwa wa ekari 74 tu. Mahakama mjini The Hague inatarajiwa kutoa uamuzi wake mwaka ujao. Na tunaambiwa kwamba ndege za kwanza kabisa kutengenezwa nchini Tanzania zinazinduliwa rasmi. Ndege tatu za kwanza kutengenezwa nchini Tanzania hatimaye zimeanza kuhudumu. Wanasema hatua hiyo muhimu ambayo imetangazwa na mkurugenzi wa kampuni ya Airplanes African Limited David Glory baada ya ndege ya kwanza ya Selander kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Selander 600 ina uwezo wa kubeba wasafiri wawili akiwemo rubani mahususi kwa wateja ambao wana shughuli za kibiashara na wanaoenda safari za mbali. Bwana Glory amesema uamuzi wa kuzindua kiwanda cha kutengeneza ndege hiyo nchini Tanzania kimetokana na mazingira mazuri ya uwekezaji na kujitolea kwa taifa hilo la Afrika Mashariki kukumbatia teknolojia mpya kwa wateja ambao wana shughuli za kibiashara na wanaoenda safari za mbali. Bwana Glory amesema uamuzi wa kuzindua kiwanda cha kutengeneza ndege hiyo nchini Tanzania kimetokana na mazingira mazuri ya uwekezaji na kujitolea kwa taifa hilo la Afrika Mashariki kukumbatia teknolojia mpya.